Na karatiba kale ka tizi mmekatoa vipi, kanaendelea mazoezi, kuendelea na mazoezi sababu
Katiba ka? Mazoezi leo tunaanza mazoezi leo na tunayafanya pale KMC Complex saa 10 kamili jioni. Tumie pia fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, mazoezi ya leo hamjaalikwa, msije. Maana sasa nimeongea hapa kashangaza tumekutana pale getini. Hii ni ya kwetu wenyewe Yanga, hamjaalikwa. Tunaanza mazoezi leo, sisi na nyie tutakutana Zanzibar kwa sababu timu itaondoka tarehe specific nitakuja kuwatajia. Tusubiri kwanza tuangalie angalie mambo yetu yakae vizuri, alafu tutakutana Zanzibar pale, tutaweza kutembelea mazoezi siku fulani hivi, alafu tutapiga story nyingine. Kwa mazoezi bana yanaanza leo kwa wachezaji wote ambao hawajasafiri kwenda kwenye timu za taifa, akiwemo Azizi Andabwile. Wote wapo leo kwenda kutrain.
Mwamba Lasa.
Mwambalasa.
swala lake limekaje?
Vipi jambo lake?
Likoje kwani?
Sio
Tumeona ona huko bwana wanasema kwamba ana madai uongozi wake. Anaidai Yanga.
Azizi eh? Ni taarifa tu ambayo ilitokea mtandaoni na ikaendelea mtandaoni jana usiku. Na jana usiku ule ule Azizi alinitumia message. Maana anapenda kuniita mzee wa Ujuma. Bwana, hili jambo nilisemee. Nikamwambia bwana, hao ni mambo tu ya mitandaoni hayo, usijishughulishe sana. Wewe focus na mpira, achana nayo. Hayo tuachie sisi, tutaweza kuyajibia. Na mimi nikajua ni mambo tu ya kimtandao kiukweli. Lakini asubuhi leo umekuwa mjadala kwenye vyombo vya habari, kwenye redio mbalimbali. Umekuwa mjadala mkubwa na watu wameujadili. Sasa kilichokwenda mbali zaidi, wakapigiwa simu pia watu wengine ambao wamejitambulisha kama ni wasimamizi wa Azizi na wakathibitisha kwamba Azizi anadai. Na Azizi mwenyewe mara ya pili hakusubiri ushauri wangu. Nimeona tu mwenyewe, nimekutana na posti yake mtandaoni. Kapandisha akikanusha kwamba hadai chochote kwenye klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Sasa pale nikajiuliza, sababu jana nilihisi tu ni mambo ya kimtandao, lakini asubuhi ya leo na mjadala ulipokuwa mkubwa na nini na mtu tena akatokeza akaja kuongea, nikahisi hili jambo halijafanyika kwa bahati mbaya. Labda kuna mtu alikuwa na dhamira yake, na huyu kijana aliandika hii story, mkifuatilia vizuri, juzi alikutana na mzee fulani hivi, akaposti mwenyewe yule kijana kwamba wamesameheana, sijui walikoseana nini na yule mzee, kwamba tumesameheana, huyu mzee sasa hivi ni laini yangu. Sasa tukawa tunajiuliza katika hiyo line labda ameanza kufanya majukumu yake yule kijana. Lakini Azizi mwenyewe amezungumza kwamba haidai klabu yake. Na nitumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi hatutakiwi kubanwa kwenye kufanya kazi yetu. Kwa maana kuna uhuru wa vyombo vya habari. Tunatakiwa tuwe huru kufanya kazi zetu. Lakini kazi zetu zina misingi yake, zina miiko yake, zina taratibu zake za kufanya. Sio kwa sababu tu tuwe huru basi ndio uhuru wa manyani. Ni uhuru ambao kitaaluma umeelekezwa. Zamani wakati mimi naanza kazi mwaka 2013, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa Morokidis.
Morokidis.
Naenda Polisi B.
Unajidanganya kwamba utakuja kuwa Neymar. Sawa. 2013 wakati mimi naanza kazi, tulikuwa tunakwenda newsroom. Unapata tip ya habari. Alafu mhariri wangu Hassan Bumbuli, Jimmy Chika, mzee wangu Malima, wanakwambia hiyo tip sio habari. Yaani ukisikia Isaya Dede kaoa, hiyo ni tip, sio habari kamili. Unatakiwa kutokea pale sasa uifuatilie hiyo habari, na kuifuatilia maana yake ni kubalance kwenye habari uweze kujiridhisha. Kwa unatoka pale tunatuma DRFA, tunatumwa TFF, ndio na habari maelezo, unakwenda kukusanya taarifa zako, unazibalance, unarudi, ndio jioni taarifa inaandikwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hivi nafikiri kwenye hizi zama za digital hizi tumesahau baadhi ya misingi ya uandishi wa habari. Kuwa na tips si jambo baya, lakini fuatilia, alafu miiko ikoje? Kwa mfano, kanuni ya 57 inayoongoza ligi yetu inasema hivi, wachezaji wote namba 1 wanatakiwa wawatambulishe wasimamizi wao kwa vilabu. Namba 2, wasimamizi hao wanatakiwa wawe na leseni inayotambulika na FIFA ya kuwa wasimamizi wa wachezaji. Kwa maana yake kama kanuni ndio mwongozo wa namna hiyo, we mwandishi ukenda kumuhoji msimamizi Wa mchezaji kinachokuongoza ni nini? Ni kanuni kwamba huyu mtu ninayemfanyia mahojiano haya anatambulika, ni mtu ambaye amebeba sifa za mimi kumhoji, ni credible source nikimpata. Sasa mtu hana leseni, msimamizi, maana yake tayari mtu huyu kikanuni hana haki ya kumzungumzia huyu mtu. Wewe ukimhoji sasa na unafahamu kuna kanuni inayoelekeza, wewe tunakutazama sisi kwa macho tofauti tofauti. Ndio kilichotokea. Kitendo cha Azizi kusema kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na hadai chochote mambo yake mkataba, indirect amemkataa na yule bwana mlikuwa mnamuhoji, sio anaitwa nani, kamkataa indirect, ndio maana yake. Kitendo cha kusema kwamba mimi sidai, kamkataa. Ikatengenezwa ajenda kwamba tumeongea pia na TFF, wamethibitisha kesi ipo. Mimi nimemsikiliza vizuri mzee wangu Wambura asubuhi kaongea, kasema kesho kamati nakutana, kama hilo shauri lipo tutaona. Mimi sijaona. Kesho kamati ile ya sheria sio na haki inakutana. Haimaanishi inakutana kujadili jambo la Azizi, inakutana kwa sababu mambo yako mengi ya kujadiliwa. Hakuna aliyethibitisha kwamba kesi hii ya Azizi ipo, na ingekuwa kinyume na miiko ya uongozi pale, kama wangesema kwamba kesi ipo hii nasikilizwa kesho. Hapana, sema kamati inakutana kesho, pendekezo yako mengi yanakwenda kusikilizwa pale. Kwa hiyo ile jambo ukilifuatilia vizuri ni mwendelezo wa ajenda zile zile za baadhi ya watu kutaka kuichokonoa klabu ya Yanga. Nilisema mimi kwenye mkutano wa waandishi wa habari tulizungumza, nikasema leo sita mention majina, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, watu wao wameanza kujitokeza kabla ya mimi kusema kwamba huyu anatumwa, huyu anatumwa, wenyewe wameanza kuja front na kujidhalilisha. Kwa sababu unapotoa habari alafu habari hiyo ndani ya dakika 2 ikakanushwa na chanzo namba 1, kwa sababu kwenye hii kesi ya Azizi chanzo namba 1 ni Azizi mwenyewe. Kama yeye anasema sidai, wewe una force unadai. Sasa hiyo shughuli nzito she. Kama mtu anasema mimi sidai, wewe unamwambia unadai na kesi yako ipo. Tuone kesho basi bwana. Mwamke TFF pale, mjichague nani hapa ana kiwalaza kinani, ana panki. Wewe unaweza kumwakilisha Azizi, una panki mrefu wewe, takupa jezi pale. Na Yanga uende pale bwana, nimekuja hapa jana iliandikwa, mwakilishe. Sababu sikuwa na mimi kiukweli toka jana niliona ni habari tu ya mtandaoni ambayo mtu kaandika ya kuzusha, lakini leo nimeona how serious habari iko, na mtu anipigia mimi simu kubalance, eti anakuja kubalance baada ya kuharibu. Yaani jambo kashali nini shajadiliwa fa. Hebu tumpigie hapo kama tusikie anasemaje. Kwa bwana hiyo ni habari tu za kubuma zimetengenezwa tu.
Kamwe bwana, kutoka kwenye chanzo changu chenye hofu ya Mungu nimeambiwa mambo 10 inarudi.
Yes.
Inarudi kistaili gani?
Yeah. Kwanza tukubaliane, Tanzania hii hakujawahi kutokea content bora ya michezo kwenye mitandao kama Mambo 10 ambayo nilikuwa naiandika mimi. Ndio the best content ever ya sports kwenye social media. Sasa baada ya kupokea maoni ya watu wengi, bwana tumekaa muda mrefu, tumeyamiss Mambo 10, turejeshe Mambo 10 tusome. Nikapokea yale maoni na nikayachakata na nimekubali maoni yale kuyafanyia kazi. Kwa Mambo 10 yanarudi na yatarudi rasmi kuanzia kesho. Ila staili hii ni tofauti. Kila siku moja nachambua jambo moja. Kila siku moja nachambua mpaka inafika siku 10.
Inahusu Yanga peke yake au mambo yote?
Ambayo ya 10 kwanza yanaanza na ajenda ya msingi. Kuna ajenda ya msingi iko mezani ambayo ndio, lakini mbele kutakia kila mechi labda matukio nachambua. Lakini kuanzia kesho kuna mambo 10 ambayo nitayachambua kwa siku 10 ambayo yanaangukia kwenye zile ahadi 10 ambazo zilitolewa na bwana mmoja kwa kuiambia timu moja kwamba akipewa tu tenda ya jezi kuna mambo 10 angeyafanya.
Za
Kuna ahadi 10 alizozitoa. Sasa pamekuwa na ukimya.
Hapa hapa Tanzania.
Usijizime data. Wakati wewe ni Mtanzania na unajua. Yaani usijiswitch off bwana Isaya Dede. Pamekuwa kimya. Mimi kwa nafasi yangu sasa kama mwenyekiti wa wasemaji, hili siwezi kulikalia kimya. Kwa sababu naweza kuyaendesha mambo 10, zile ahadi 10 tutazichambua siku moja baada, tukianza na kesho.
La kwanza kwa uchache tu ambao utaligusia ili watu wakiamka asubuhi wawe tension.
Kwa kesho
Itakuwa basi Iliza au
gari basi kaka. Kesho gari basi. Tunataka tujue Hilo basi mpaka unavyozungumza sasa hivi lipo kwenye meli, lipo kwenye ndege, au lipo mpaka upi ambao linakuja Dar es Salaam?